صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi, mwanafunzi unafuatilia kipindi chako ambacho kimebeba anwani kwamba dawa ni fani na dawa ni mbinu, mbinu za ulinganiaji, fanu al-ilqa. Vipi unaweza kuathiri watu, vipi unaweza kufikisha ujumbe ukaweza kuwafikia watu wengi sana ambao utakujengea malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mwanafunzi, kiukweli ili somo linahitajika sana kwa sababu khitabu da'wi yatakiwa ivishwe vazi la kileo. Yani katika lugha ya leo yatakiwa kila siku ujidownload uwe mpya. Bimaana usitumie vazi la dawa. Linawezekana kuna uslub yatajaddad, kuna baadhi ya mbinu ni mpya na kuna mbinu nyingine misingi yake ipo pale pale. Na biidhnillahi taala, kama tutakuwa pamoja, nimependa kulichukua hili somo kwa sababu nahisi ni somo linaishi katika maisha yangu, pamoja kwamba inawezekana sio katika muathirina wale wakubwa, lakini ni somo ambalo nalipenda sana, na biidhnillahi taala tukiweza kufuata njia mbalimbali ambazo naweza nikazitaja hapa, zinaweza zikakupeleka sehemu ya mbali sana kuweza kujua kipi kifanyike biidhnillahi taala. Nikianza na madkhali ya maudhui yetu, hal yumkinu iktisab qudra ala ilqai najih? Je, unaweza ukaweza kujifunza mbinu za ilqa najih, kutoa kalima ikafika mbali, kalima ikawa ina athari kubwa? Je, hii ni jambo muktasabun au ni mtu anaumbiwa nalo tu? Naomba nikuambie kwanza, katika kuondolea shaka, hili jambo liko aina mbili. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa vipaji mapema, wameumbwa hivyo tangu ni watoto, wana uwezo kuathiri. Lakini pia ni jambo muktasabun, ni jambo mtu anaweza akalisoma alafu akawa ni mweza mzuri wa kuweza kuongea. Na waongeaji wazuri wengi walipitia katika kuongea wakawa wanapata shida sana. Lakini pia kuna wengine Mwenyezi Mungu kawapa ubora wa uandishi, kuna wengine amewapa ubora wa lafdhi kuongea. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa nafasi yake katika kuweza kufikisha ujumbe. Na nukta ya mwanzo kabisa napenda kuzungumzia kwamba hii ni fani na unaweza ukajifunza na ujumbe ukaweza kufika mbali. Nasema aljawabu bila jidal, hadha alfan au ilqa najih mahara yumkinu iktisabuha, bimaana hii ni mbinu ambazo mtu anaweza akajifunza kasairi maharati, kama vile mtu kujifunza mambo mengine mbalimbali na fani nyingine mbalimbali, na kujifunza kwake ujumbe unaweza ukafika mbali sana. Na hata ukiangalia khutab na muhadharat na madarsa yana njia mbalimbali katika kuweza kufikisha. Unapofikisha semina sivyo unafikisha hutuba ya Ijumaa. Bali wallahi ndugu yangu mwanafunzi, hata ukiangalia khutabu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, hutuba za Jumaa zilikuwa fupi, na pamoja ya ufupi wake zilikuwa na vipengele tofauti tofauti. Mpaka katika baadhi ya ulama kama Imamu Shafi rahmatullah anaona kwamba hutuba ya Jumaa ina mambo matano, nguzo tano zipite zile ndio hutuba ikamilike. Lakini mojawapo kule kukaa pia baina khutbatain, ambao unamfanya mtu kama amekusikiza muda mrefu, ukampa mapumziko angalau ya sekunde kadhaa au dakika, alafu ukasimama tena, ni moja katika uslubu aljadhb, ni katika ule uslubu wa kuweza kumvuta aweze kuwa na wewe. Kwa hiyo hili ni swali ambalo tumeweza kulijibu, lakini swali namba 2, ahamiyatu ilqa fi da'wa, umuhimu wa ufikishaji mzuri katika dawa. Asema al-ilqa ahamiyatun kabira kama sabaqa, ufikishaji mzuri kuna umuhimu mkubwa kama ulivyotangulia. Fahiya afdal wasila, kwamba ndiyo njia nzuri ya kuweza kufikisha kile ambacho ulichokuwa nacho kwa watu wengine. Wala tu'tabaru wasila haditha, walmubtakira litawasul maa alghairi mughniya anhu idha ma hiya wasail musaida yanbaghi alistifada minha waliltiqatiha. Bimaana mfikishaji hata kama atakafikishe neno jipya, lakini kila akilivisha na njia ambazo ni za kubuni, mbinu ambazo inawezekana kwamba ni mpya, lile jambo linakuwa na athari kubwa sana. Ahamiyatu ilqa, tunaona hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliweza kutumia mbinu za ufikishaji. Tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anataka kuwafikishia watu kapanda juu ya mlima. Ilikuwa ana uwezo wa kufikisha kalima bila kupanda juu ya mlima wa Safa. Kapanda, thumma nada butuna Quraish, kisha akaita matumbo ya Makuraishi. Hii yote ni picha ya kuonesha kwamba al-ilqa ina wasaili mbalimbali mtu atakiwa kuzitumia. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kuonyesha namna gani alivyotumia mbinu mbalimbali, alizungumza akahamasisha watu kwenye vita, kisha akatoa upanga wake. Ilikuwa ni khutba ya jihad, kalima al-jihad fi sabilillah. Qala man ya'khudhu hadha bihaqqi, nani leo huu ataupa haki yake? Ametoa upanga. Mawqifi ni mawqifi ya shajaa. Wazungumza uwe una kitu ambacho kinawezekana kinaleta athari kweli. Tasabaka sahaba kuweza kuchukua ule upanga. Kwa maana hiyo, fanu alilqa ra'i, ufikishaji mzuri, inatakiwa vile vile uwe na mbinu mbalimbali ambazo mtu atakiwa anazo. Bali vile vile inaonekana katika umuhimu wa ilqa nzuri katika da'wa ni wasila mzuri ambao umetumika na mitume katika maeneo mbalimbali, katika kubainisha ahkam, katika kueneza makarim al-akhlaq na walirasuli sema vile vile waliltizam bilislam. Mtume alitumia wasila huo kuweza kuwalazimisha watu washike Uislamu. Walidha fa inna lihadha an-najah atharun kabir, fa inna lihadha an-najah, kwamba hili la kuweza kufaulu lina athari kubwa mahmuda, tajalu lilbahthi fi hadha almajal ahmiya kabira, bimaana inapelekea hii research yetu ionyeshe umuhimu mkubwa sana. Namba moja, unapoweza kuwa na mbunifu wa kufikisha mada vizuri, kuna ujira mkubwa sana unaopata, kwa sababu kheri inaenda kwa wengi. Kuna ujira mkubwa sana. Wa yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani? Na hii istifham bi maana nafi. Nani ambaye anaweza kusema maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye mimman daa ila Allah, kuliko analingania kwa Allah, wa amila saliha wa qala innani minal muslimin, na akasema mimi ni katika Waislamu. Hii inaonekana kwamba ujira mwingi unaupata kwa sababu ya kheri ambayo ya ile ilqa ilivyoathiri watu. Bali tunaona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam amesema akimwambia Ali ibn Abi Talib, lakini ni risala kwa umma kwa ujumla, aliposema la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, lau Allah atakuongozea rajulan wahida, mtu mmoja, khairul laka, ni bora kwako, min humuri ni'am, kuliko kupata ngawira za wanyama ambao walikuwa na thamani kubwa kipindi hicho. Mtu mmoja tu ni bora kuliko humur ni'am. Kisha Mtume hakutaja idadi. Wewe takhayali idadi kubwa uliyokuwa nayo ya wanyama, basi Allah ukitoa kalima ikiathiri mtu mmoja, utambue kwamba una malipo makubwa sana. Na yetu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ni kutoa ile sura. Bali katika baadhi ya hadithi nyingine Mtume anasema inna minal bayani la sihra, hakika ubainifu ni katika sehemu ya uchawi. Unaweza ukamwathiri mtu kwa kalima tayyiba, ukamwathiri kwa kalima tayyiba, kama alivyosema Shauki, khada'uha biqawlihim alhasna'u, wamemdanganya kwa maneno mazuri. Ila anqal asema, akasema kwamba nadhratun fabtisamatun Fasalamun famawidun faliqa'u khada'uha biqawli hasna'u, wamemdanganya kwa maneno mazuri, wamemdanganya mwanamke kwa maneno mazuri. Hii yote ni kuonesha kwamba ilqa ilivyokuwa na athari kubwa katika kuweza. Lakini jambo la pili asema intisharu alkhair, intisharu alkhair, fano ilqa arrai, ukiweza kufikisha ujumbe vizuri, ukitumia mahara, ukitumia mbinu, khairi inaenda mbali sana sana. Mimi jana nimeangalia au juzi nimeangalia kalima nimeipenda, afu nikaangalia nikakuta kuna milioni ya watu wameiangalia. Nikasema ndivyo ilivyo kalima ikitoka ikiwa imetumika mbinu mbalimbali za ufundishaji. Mzungumzaji, sauti yake, mashairi yake, chini angalie tu. Wewe wakati mwingine kuna watu wengine wanaangalia tu milioni shakhs wametazama. Nini uslubi wa kufikisha? Nitoe la sabili almithal aliyozungumza kwamba la tuudhi ahadan fi rizqi, usimuudhi yoyote katika riziki yake, kwa sababu ile riziki nyuma yake kuna watu wengi, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa, kuna mama mzazi. Wewe unapomuudhi yule wamwangalia yeye kwamba lazima afukuzwe kazi, lakini hujui uliosababisha kukata ile riziki nyuma yake kuna watu wangapi. Unajua utapata laana kiasi gani, ambayo imezauleka sana. Mtu akiwa serikalini, akiwa kwenye wadhifa mkubwa, anaweza akafanya jambo mwenzake alio chini afukuzwe, lakini hawezi kujua kwamba ina athari gani. Wallahi kalima vile ilivyotoka, lakini uslubu al-ardh, kwanza nasema ile ikhtiyar al-mawdhu, kuchagua maudhui tata sana kwenye kipindi chetu, lakini uslubu al-ardh, uslubu wa kuifikisha, mashairi aliyotumia, mwili. Wallahi mpaka nimesema mwaka mzima huu wa 2024 sijapata kalima nzito, pamoja na kufuatia hutuba za mitandaoni, misikiti mikubwa ya Makka, Madina. Wallahi kalima hii mimi nimeipa namba 1 kwa mwaka huu kwangu mimi. Huwa nafanya tathmini hiyo. Mwaka haujakwisha, lakini sidhani kama nitapata kalima kama. Lakini kubwa nini? Kuchagua maudhu. Utakuta mtu ni shekhe mkubwa, hata maudhu kule kuichagua kwake mtihani. Kwa hiyo intisharu khair, utakuta chini kuna milioni shakhs au wamekuja pale malayin, wamekuja kuiangalia kalima ile. Kwa hiyo intisharu khair, ina najaa ad-da'iya wa intisharu da'wa, kufaulu kwa dai na kuenea kwa da'wa, yazidu min intishari alkhair, inazidi kuenea khairi, na hii inakuwa bikathrati, kunakuwa na ile wingi wa watu ambao wenye kufuata duat, mima yakunu sababu min asbabi ridwanillah azza wa jal, inakuwa ni sababu ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, afwa, ambayo ni aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Ra'd, kwamba aliposema kwamba inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, kwamba Allah hawabadilishi watu yale ambayo waliokuwa nayo, hata yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hiyo kalima ikiwa tayyiba inaweza kufanya mapinduzi katika tabia za watu, mavazi yao na mengineyo. Lakini katika upande mwingine vile vile tunaona katika intisharul khair inapatikana vile vile katika baadhi ya maeneo ya sura ya ufikishaji. Namba 3, mughalabatul batil. Mughalabatul batil. Na hii kuna kauli nzuri ya Sheikh Uthaymeen aliposema kwamba zahimu ahla al-batil fil internet hatta yatabayyana al-haq, yani ingieni katika mitandao ili mweze kujibu hoja za watu wa batil, mpate kueneza khairi mpaka haki ipate kuwa inafahamika. Kwa hiyo ni katika mimbari ambayo itakiwa uitumie kama tutakavyokuja kuona biidhnillahi taala. Kwa hiyo mughalabatul batil, ukiwa na fanu ilqa rai inakuwa ni sababu ya kuweza kuinyamazisha haki, kuinyamazisha batil, bali ni sababu ya kuishinda batil. Na kuna mifano mbalimbali ambayo imetolewa ya kuweza kuonekana kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunafanya dawa vizuri inakuwa ni sababu ya batili kuinyamazisha. Inakula najaha lidawa fi fikratin wa suluk insani huwa hazima lilbatil.
Kila dawa ikifika vizuri, ikibadilisha tabia kwa watu, ikibadilisha mwelekeo kwa watu, itikadi za watu, hii hazima lilbatil, inakuwa ni kushindwa kwa batil. Lakini vile vile na daa inakuwa ni sababu ya kuweza kumpa ujuduhu fil mujtama, kumpa nafasi katika jamii ambayo ulikuwa nayo. Fi mayadini min mayadini alhaya, huwa imekuja katika baadhi ya maeneo mbalimbali kuweza kuonesha hili na kuipiga vita batil. Mojawapo ni kuipiga vita kwa kalamu, kuipiga vita kwa maneno, ili kwamba isiweze kupata nafasi katika nyoyo za watu. Imekuja baadhi ya maneno mazuri, moja katika baadhi ya mujaddid salaf akisema maneno ya ajabu sana ambayo yanaonekana yana nafasi kubwa. Yajibu muharabatu lmabadi lhaddama, kuna ulazima kuyapiga vita vile vyanzo ambavyo vinaleta fikra mbovu, alishrakia na vinginevyo, wa taasub alqaumiyat, na mtu kubeba tasema taasub, kushikamana na fikra za kijamii, wa ghairiha min almayadin, na vile vile walmadhahib alfasida almukhalafa lisharia, vile vile yale madhehebu ambayo yanakwenda kinyume na sheria. Haya yote yatakiwa yapigwe vita, lakini kupigwa vita kwake yanapigwa baada ya kutoa kalima tayyiba, ikawa imeweza kuwa ni sababu ya kuishinda batil. Vile vile katika baadhi ya maneno ambayo yametajwa katika Majmuu Fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, amesema maneno mazuri sana katika yale ambayo ameweza kuyazungumza, na akizungumzia aina mbalimbali za maadui akasema kama vile kupatikana almunadhamat almukhtalifa walwasail almutanawia almudallis ala almuslimin, kupatikana minadhama mbalimbali, kupatikana njia mbalimbali ambazo zinamwaga sumu kwa Waislamu, watalabas alaihim, na kumwaga fikra mbaya mbaya. Fala budda min tafnidi hadhihi shubuhat, hakuna budi kuweza kuziondosha hizi shubha, wa kashfiha wa ardhiha lilislam aqidatan wa ardhi alislam aqidatan wa sharia, na kuielezea Uislamu kama vile itikadi na sheria, wa ahkama wa akhlaqa, sheria na tusema na tabia, ardhan na ikiwa ardhan shayqa, wewe unaitoa katika sura ambayo inavutia. Hii ni maneno ya Sheikh Ibn Baz katika Majmuu al-Fatawa mjeledi wa kwanza ambao ni ukurasa wa 392. Fatuathir asbab an-najah ad-da'iya, hii itampelekea da'iya aweze kumwathiri na kufikia mbali. Lakini nne, alhimaya min almafahim wal a'mal al-khati'a. Kalima ikiwa nzuri na ikiwa imetumika mbinu mbalimbali inakuwa ni kinga ya almafahim wal a'mal al-khati'a, fikra na fahamu zile ambazo ni za kupotosha, inaweza kuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kumuondosha mtu kule alikokuwa. Na ndio maana imekuja katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakisema, idha qala ar-rajulu halaka an-nas fa huwa ahlakahum, yule atakasema watu wameangamia, basi yeye ndio kawaangamiza hawa watu. Au katika riwaya nyingine, idha qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum, yeye ndio kaangamia zaidi. Hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim ikielezea kwamba hii katika baadhi ya mambo ambayo ni mazuri, mojawapo ni himaya min almafahim wal a'mal alkhati'a, inaondosha ufahamu mbaya na matendo mabaya ambayo mtu atakiwa aweze kujiweka nayo mbali. Lakini vile katika khasaisi husul alihbat walyas fi nufusi baadhi dua, kupata mtu ile tutasema kukata tamaa katika baadhi ya maduati na intiwa baada dhalika, baada hapo kuanza kujifinya au kuanza kujikusanya bila kufanya harakati ala anfusihim, na itizali nas, na kuweza kujiweka mbali na watu. Haya takriban ndio tumefanya ni madkhal ya somo letu biidhnillahi taala. Mafhumu lilqa, ilqa nini?
Bali mmoja katika baadhi ya wanachuoni wazuri, Dr. Tariq Suwaidani, kila mmoja ana maeneo yake. Dr. Tariq Suwaidani kwa kitabu chake ambacho akiandika Fan al-Ilqa Rai, yani mbinu za ufikishaji uliokuwa mzuri. Sijasoma kitabu kizuri kama kitabu hichi, nasema mimi, na nimefuatilia vitabu mbalimbali, na uzuri mimi kitabu hichi amenisomesha mwenyewe Dr. Tariq Suwaidani, japo haikuwa mubashir, akiwa akikitolea kwa kupitia kanda zake. Nimesoma mwanzo hadi mwisho, nimekisomesha zaidi ya mara moja. Yani habadha, nilitamani ingelikuwa fanu ilqa rai kama mfikishaji, kingekuwa kitabu, sababu kina kanuni na baadhi ya maelezo ambayo huwezi kuyakuta katika maeneo mbalimbali. Bali mpaka amesema kuna watu sita watakiwa wawe ni mafasaha kuongea. Mmoja akamtaja sema ni daktari, sababu daktari akiwa asema ovyo ovyo aweza akampa mgonjwa dawa afu akafahamu vibaya akaenda akafa. Lakini mwingine, mtu wa pili akasema ni wale ladhina yajmauna tabarruat, wanakusanya sadaka, watakiwa wawe mafasaha waweze kuwaathiri watu ili watu wapate kutoa hela. Kataja watu sita. Warijalul a'mal, na watu ambao wafanya biashara, watakiwa pia wazungumzaji wazuri. Waduatu walkhutaba walmudarrisin, walimu, makhatibu, atakiwa wazuri. Yani akataja sampo za hawa watu. Walqada, viongozi, kuanzia rais, chini yake wewe ukihisi chini yako kuna watu, utakiwa lazima usome mfano ya khataba. Kwa hiyo akawataja hawa watu, hawa kwao ni lazima usome mfano ya khataba. Na hata wakasema katika viumbe ambao walikuwa ni waajabu katika khataba ni Firaun. Firaun alipofuatwa na Nabiullahi Musa akalinganiwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni mmoja katika makhatibu ambao wenye kuathiri watu sana. Fahashara fanaja, kakusanya watu kisha akanadi, qala ana rabbukumul a'la. Na mimi naleta ile picha kama alivyozungumza, kama vile uko sehemu ya juu hivi kasimama, mimi ndio bwana wenu mkubwa. Hawezi kukaa sehemu ya chini alafu sema mimi bwana wenu mkubwa. Hata lugha ya mwili pia inashikana aliitumia kwamba ana rabbukumul a'la, afu umejifinya hivi, haiwezekani. Ana rabbukumul a'la, lazima kuwe kuna lugha ya mwili ya kuonesha kwamba kweli. Nasema Firaun alikuwa hatari katika kuathiri watu. Nini maana ilqa ar-ra'i? Nini maana ya kulingania au kutoa ujumbe ukiwa umekuwa katika falsafa nzuri? Al-ilqa huwa qiyamu al-mulqi binaqli ba'd al-ma'lumat. Hasema ilqa ni kusimama mtu akafikisha baadhi ya elimu, wa mashairahu wa hasisahu an tariki al-kalam, akafikisha hisia zake, akafikisha fikra yake katika njia ya mazungumzo, ila almulqi ilaihi, kwa yule mtu anayemfikishia, istikhdaman fi dhalika, akitumia katika hilo ma yumkinu istikhdamuhu, kwa vile anavyoviweza kuvitumia, min ajzai jasadihi wa nabarati sautihi wa ainaihi, kutumia viungo kama kutumia macho, kutumia mwili, na sio mwili mzima, akatumia eneo maalum. Hii inaambiwa ndio ilqa, unafikisha kwa kupitia maalumati unayafikisha, lakini unatumia ahasis min ad-dakhil, hisia za kweli, na neno likibebwa na hisia za kweli inakuwa na athari kubwa sana. Ndio imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha, alitupa mawaidha Mtume, mawaidha alikuwa mazito sana. Wajilat minha alqulub, nyoyo zilitikisika. Wadharafat minha aluyun, na macho akamwaga machozi. Faqulna ya Rasulullah kaanna mau'izatu muwaddin, kama yani mauidha unatuaga. Fausina, tuusie Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahid, wajilat minha alqulub, nyoyo zikatetemeka. Wadharafat minha aluyun, na macho akamwaga machozi. Kuna maneno anasema mmoja katika baadhi ya walinganiaji wazuri, sema hivi, innal alkalimatu albarida tamutu qabla an tasila ila udhuni sami'aha, maneno yakiwa yametoka yamepoa yanakufa kabla hajaingia kwenye masikio. Inna alkalimat albarida, kika maneno yakiwa yamepoa kama ya ndugu yangu maneno yakiwa yametoka yamepoa huwa yanakufa. Yale maneno yanatoka yanakuwa ni marehemu kabla hajaingia kwenye masikio. Yaani mathalan tukulie la sabili mithali, ndugu mwanafunzi Niseme mathalan mimi nakupenda hivi tu, lakini niseme nakupenda, nina bashasha, nabadilisha sauti, inakuwa tofauti kabisa, na siwezi kuigizia hapa sababu neno ambalo sio mada ya ndoa, lakini kwa ujumla neno takiwa lisindikizwe. Neno lolote kulizungumza alafu hujalisindikiza na lugha ya mwili, haujasindikiza na sauti yake, ile neno linakufa. Innal kalimata albarida tamut qabla an tasila ila udhuni samia, maneno yakitoka yamepoa kwenye kinywa yanakufa kabla hajaingia kwenye masikio. Niingia katika eneo la pili, anwaa al-ilqa, aina za ufikishaji, aina za ilqa. Aina za ufikishaji ziko aina tatu. Kuna fardi, ay tatahaddathu ma shakhsin wahid faqat, waongea na mtu mmoja. Alafu kuna majmua saghira, wafikisha ujumbe kwa watu wengi, lakini sio yani wengi, kwa watu 200, watu 50. Alafu kuna majmua kabira, mkutano mkubwa, inawezekana kuanzia watu 1000, watu 1000, watu 2000, watu 5000, unawafikishia ujumbe huu. Hapa ndipo tunapozungumza. Mimi naweza nikazidisha nukta nyingine katika hizi, nikaongeza nukta ya tatu, nukta ya nne, kwamba tunapozungumzia al-ilqa au al-hadith, mazungumzo inaweza kuwa na mtu mmoja, mazungumzo na watu wachache, tuseme kama ni watu wengi, majumua saghira, majumua ndogo bana, idadi ya watu wachache. Alafu kuna kuongea na watu wengi, lakini kuna kuongea wewe mwenyewe na nafsi yako. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuongea na nafsi zao sana, na wanasema asdaqu alilqa, yani yale mazungumzo ya kweli kabisa ni mtu na nafsi yake, yani yale anakudanganya hata usipotumia lugha ya mwili nini hivi. Na mara nyingi watu wao wala hawajifichi, yani wakiongea wanakuwa pole sana. Upo ayuha talib. Idhan tu'tabaru kulli muhadathatin baina ithnain fa akthar naw min anwa' al-ilqa, kuongea na mtu mmoja wawili, hii inahesabika ni moja katika fanu ilqa. Walaqad sannafa al-ilqa ila thalathati anwa, wameitaja wanaochuoni ilqa ikiwa katika maeneo matatu ambayo tumeweza kuyataja. Lakin akbar min dhalik wa adaq haythu najah al-ilqa, ili uweze kufaulu katika ilqa tahtaju ila anasir arba, inahitaji kupatikane vitu vinne vikubwa sana ili ilqa yako iwe nzuri, mazungumzo yako yawe mazuri, yanapendeza, natakiwa patikane mambo manne makubwa. Jambo la mwanzo, na mimi nimependa sana sema wujudu mashair wa ahasisi wa maalumat lada almulqi. Na mimi naongeza kitu hapa kama mfundishaji wa hili somo, wujud mashairi wa ahasisi wa maalumat sadiqa. Hili neno katika ibara ni muhimu sana, zipatikane hisia, ahasisi na mashairi ya ndani yawe ya kweli, sio ya kutengeneza, sio ya kuekti. Kwa huyu anayezungumza, kama anavyosema mmoja, faqala sallallahu alayhi wasallam, nikamuona mtume wa Mwenyezi Mungu machozi yake yanamtoka. Asema Abdullah ibn Mas'ud, ya Rasulullah iqra alayya alquran, tuwe Mwenyezi Mungu hebu nisomee Quran. Qal kaifa aqra alayka wa alayka unzil, vipi nikusomee wewe na wewe kwako imeshuka? Qala ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, natapenda isikie kwa mtu mwingine. Kisha mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akaanza kusikiliza, anasoma Abdullah ibn Mas'ud. Wakati mwingine hisia inakuwa ni kumwaga machozi, wakati mwingine na barati sauti, sauti inabadilika, wakati mwingine ni makunjo ya uso, inaonekana kwamba huzuni imekuandama katika yale mazungumzo anayotoa. Wakati mwingine inakuwa ni sakta, kinyamazo kile. Anasema akampiga, alipompiga akaanguka.
Huu muda wa sekunde kadhaa unazonyamaza hizi zinamtengezea msikilizaji kitu kikubwa sana, sakatati. Na katika jambo la ajabu, Dr. Tariq Suwaidan alipozungumzia vile vinyamazo vya kuzungumza akataja vinyamazo 6 ambavyo vina athari kubwa katika uzungumzaji. Na mimi nadhani biidhnillahi taala nitakuja kuvizungumza sababu vina umuhimu mkubwa sana. Utakuta mtu azungumza akaja akasema naenda bila kuweza kukatisha mazungumzo. Alipokuja akasema hii, akasema hii pumzi unaichukua ndani ya sekunde 2-3 unamfanya mtu akusikize vizuri sana. Lakini alipokuja akakaa akasema wapi? Masikio pia yanakula, masikio pia yanapenda kalima tayyiba. Kwa hiyo akasema ujudu mashairi wa ahasis ambayo yanatoka ndani ya mwili na sio ya kutengeneza. Wa hadha yani an la bud an yatafaala almulqi awalan. Na hapa anasema hapana budi yule anayetoa ile kalima yeye mwenyewe kwanza aishi nayo, kama mimi ninavyoishi na hii maudhui. Na ni maudhui ambayo nimeifanyia tafiti ya muda mrefu sana, na nipe udhuru mwanafunzi wangu haya ninayosoma na nachukua eneo dogo sana katika kitabu chetu, lakini mengi nayatumia kwenye hazina. Na mimi naomba kama mwanafunzi ambaye unapenda kujua hii maudhui kwa upana, download kitabu cha Sheikh Tariq Suwaidan, Muhammad Tariq Suwaidan, ambacho ameandika Fan al-Ilqa Rai, mjaldi mmoja. Yani wallahi imeandika katika nuskha ya kwanza ni nuskha ya kisasa, alafu ina vipengele vyote unavyovihitaji. Nasema vyote unavyovihitaji, na vile vile ametaja hata uyub ya almulqin, uyub yale matatizo ya wale ambao wanaanza kujifunza au wale ambao wanaozungumza. Inawezekana mengine tumeondoa, lakini mengine tumebaki nayo kama vile kilema mpaka leo. Lakini vile vile katika jambo alilozungumza, wa an yakuna lahu amia fi nafsihi, hiyo maudhui anayozungumza pia iwe ndani ya nafsi yake ameishiba, ina umuhimu. Hii itaweza kuathiri watu wengine. Mbili, katika hizo anasiri nne, alkalam, uwe una ulimi mzuri wa kutoa herufi. Alkalam wa huwa wasila ilqa alasasia, na ndiyo tutasema nguzo kubwa ya msingi katika kuzungumza. Wayataalaku bilkalam ajadu min alumur, ndani ya kuongea kuna mambo mengi yamefungamana nayo, la budda min tawafuriha linajahi ilqa, faminha udhuhi as-saut, mtu kuwa na sauti ya wazi, naenda, la uhib, la af'al, la ashkuruk, la uhibbuk. Naam, awe na sauti ya wazi. Vile vile wasalama tu tarkib alkalimat, awe kuna usalama wa kuzungumza maneno ambayo yanakuwa yanahitaji zaidi ya neno moja kuyazungumza kwa wakati mmoja, maneno mawili, maneno matatu, maneno manne, wa ghairi dhalik. Kuna mtu anazungumza anatafuna herufi, yani ye mwenyewe anakula herufi zinatoka vibaya. Kwa leo jitahidi uwe na wuduh fi saut. Siku moja waliingia watu wawili kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Walipoingia kuna mmoja alikuwa fasaha, mmoja alikuwa anakosea kwenye lugha sana. Kisha akamwambia, wewe mbona unazungumza hivi? Akamwambia, basi nishakumbuka basi. Huyu mama yake ni katika wale Arabu al-Aqhah, wale Waarabu wenyewe wa kuzaliwa. Kwa wale wewe umechukua lugha kwa mama yako mzazi, ndio kwa fasaha namna hiyo. Huyu ni mtu wa kuja, lugha yake mama mwenyewe kajifunza hapa hapa. Kwa wale utakuta hata mtoto naye ameathirika na mzazi kwenye lugha. Thalitha, istikhdam baadhi ajza aljasad, kutumia eneo la mwili, kutumia body. Body language ina nafasi kubwa sana sana, bali hata kama katika maeneo mbalimbali tunamwona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, tunamwona Rasulullah alayhi salatu wassalam bi ummi ayunina, anatumia lugha ya mwili, kalbadani wasauti walwajhi, kama vile mwili mzima ha? Au aliyad, au kutumia mkono Mtume amekuja anatumia mkono sallallahu alaihi, au anatumia mikono yote miwili. Nahnu ummatun ummiya, sisi ni watu hatujui kusoma wala kuandika. Asema Mtume Mwenyezi Mungu kwamba ni muujiza kwake, lakini shahru hakadha, mwezi hivi, wa hakadha, na hivi na hivi, akafanya mara tatu. Yaani athari yake ni kubwa kuliko kusema mwezi siku 30 au 29. Athari yake imekuwa kubwa sana Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alipotaja mwezi hakadha wa hakadha wa hakadha. Asema Mtume akafanya mara tatu, au akasema au hakadha wa hakadha, kisha wasema wa hakadha, akaminya dole lake gumba sallallahu alaihi wasallam. Kwani hapa tunaona namna gani kutumia lugha ya mwili, ima kutumia vidole, kutumia macho na kutumia uso, wa harakatul jismi bihasbi almawqif walmawdhu, na kutumia mwili itategemea na mawqifu yake na maudhui. Wazungumzia maudhui gani? Maudhui ya jihad. Tumeona Mtume Mwenyezi Mungu wakati mwingine ameshika upinde, ameshika upanga sallallahu alaihi wasallam. Nne, katika vitu ambavyo ni muhimu vile nabaratu sauti. Nabaratu sauti, kuna watu wana sauti za bati, kuna watu wana sauti yani akiongea tuseme kama mtu akanyaga bati katika mahara. Ayo talib najih, ay mwanafunzi, tunapozungumzia uslub alilqa, uslub wa kufikisha sauti. Sauti ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku waja wake. Na mimi wakati mwingine naweza nikafanya takhmini ya akhlaqi ya mtu kwa kupitia sauti yake. Naweza nikaangalia sauti alafu ikaweza kutoa picha. Nikaangalia sauti alafu ikatoa picha kwamba huyu mtu huyu ni nani, huyu mtu yukoje. Sauti ni muhimu sana. Hata mfano sauti inaweza kukujulisha jambo katika akhlaqi za mtu. Nabaratu saut, haithu anna nabaratu sauti min al-ashya al-muhimma fi al-ilqa, fa saut al-khafit, sauti ambayo imepoa iko chini sana, albati yajlibu an-nawm, imfanya mtu alale. Wa mithlu sautu alladhi yakunu ala witratin wahida, na sauti nyingine ambayo inakwenda katika utaratibu mmoja, haipandi, haishuki, haina makamati. Lakini vile sauti ambayo mtu anazungumza kwa haraka, wanasema katika tafiti, na hii pia nimeipata katika maajabu ya doktora kwa akifanya vitu ambavyo vile asema mwanadamu ana uwezo wa kupokea maneno 120, maneno 120 kwa dakika. Maneno 120 haya ana uwezo kuyabeba. Bimaana yakizidi zaidi ya hapo inaweza kawa shida. Yakizidi zaidi ya hapo yanawezekana yakawa maneno hayo yana shida. Kwa wale kuna haja kubwa sana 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 kuangalia nabarat saut, nabarat saut. Majalatu ilqa, maeneo yake, kwamba ili uwe mulqi an-najih, yale maeneo yake, maeneo ya ilqa, maeneo yake ni yapi? Majalati ilqa kabira kathira, maeneo ya kutoa ya kurusha maudhu ni mengi sana. Wayasubu hasruha, ni vigumu kuweza kuyadhibiti. Walaalla min abraziha, tunaweza kutaja baadhi yake. Khutbatul jumua. Khutbatul jumua mimi sijaona maeneo makubwa ambao unaweza ukayaathiri kuliko maeneo mengine. Mpaka ilisikika kwa mmoja katika ambao sio Waislamu, kafir, anasema nipeni mimbari ya Ijumaa mimi niwabadilishie watu. Inawezekana wewe khatibu hujui, nipe mimbari ya Jumaa nikubadilishie watu. Mnajua kivipi? Kwa sababu mimbari ya Jumaa yule aliyo pale hazungumzi, na sheria haimtaki azungumze, atakiwa afanye tarkizi kusikiliza apate thawabu. Tofauti na mikutano mingine. Mkutano ambao ulikuwa ni wa kipekee ni khutba ya Ijumaa. Wallahi, na ndio maana khutba za Jumaa zinaogopewa sana, japo sisi wakati mwingine hatuzipi haki yake. Unakuta mtu amekuja na karatasi ndefu, amekuja nayo pia kuna maneno chungu zima hayajui tafsiri, mengine yasoma vibaya, sauti moja, Amekuja wakati mwingine karatasi yenyewe pia limeungua, ili mradi yani vioja tu ndani ya hutuba ya Ijumaa. Sasa hakuna abraz ya majalati ilqa kama vile hutuba ya Ijumaa. Na kama utapata eneo jingine niambie, lakini sijaona. Wadurus almanhajia, na madarasa ya mtu anatoa darsa ambayo darsa imepangwa jadwal na nini na hii sasa tutazungumzia sawa fil madaris au fil masajid, sawa sawa ni katika vyuo au katika misikiti, wal muhadharat al amma, na mihadhara mbalimbali kama vile masemina, makongamano, ala tanawi mawdhu'atiha, pamoja na kuwa tofauti tofauti, wal mawaidh wal munasabat al amma, minasaba ya harusi, vifo, wal ihtifalat, na hafla za taaluma, wal mu'tamarat, na vikao, wal baramij al idha'iyya والتلفازية والإذاعية, tasema sawa sawa vipindi vya TV au vipindi vya radio. Hapa pamoja inawezekana mchunzi wetu amesahau maeneo muhimu sana, maeneo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi ndio kuna watu wengi sana, yaani hata hapa inawezekana kilichonileta mimi mpaka kuzungumza na yeye mwanafunzi ni kuhisi kwamba ujumbe wangu utapokewa na watu wengi, kwa sababu maeneo kama haya yanakuwa na athari kubwa sana kufika ujumbe huu maeneo makubwa. Kwa hiyo majalat alilqa, maeneo, kuna maeneo makubwa lakini sijaona kama vile mimbari ya Jumua. Na ndio maana kuna mmoja katika baadhi ambao sio Waislamu anasema hivi, mimi nipeni mimbari nitabadilisha jamii. Mwingine anasema hivi, vipi tutawashinda Waislamu wakati wana vitu vinne? Wana mashaf Al-Quran Al-Karim, kila mkiwabadilisha kitabu chao kinawapa wao walikuwa kama ni kino nani, wanakuwa na kumbukumbu na Qur'an. Lakini jingine wanasema wana Azhar Sharif. Wakati wa Azhar ni chuo kikubwa kinatoa makhariji sio kawaida. Wana Azhar Sharif, lakini wana mu'tamar alami alislami, wana mkutano wa mwaka kusudia haji. Kisha sema wa indahumul jumua, wanaogopa hutuba ya Jumua, wa indahumul jumua. Kwa hiyo katika baadhi ya maeneo ya ilqa ambayo yana uzito mkubwa ni mimbari ya Jumaa. Anasir ilqa, tutasema vile vitu ambavyo kama tuseme ni nguzo madhubuti katika ilqa. Kwanza ni almasdari, yule ambaye mzungumzaji mwenyewe, mzungumzaji ambaye itakiwa anatoa liyakuna ilqau muathira. Na hapa katika shakli ya mzungumzaji pia takiwa atoke katika baadhi ya maajabu. Mimi katika nimeathirika sana kitabu cha Dr. Tariq Suwaidan, anasema hivi, hata ukiwa ni mzungumzaji, sababu yeye ndio chanzo cha kufikisha ujumbe, jitahidi uwe na ukamilifu wa kibinadamu. Usije pale ukawa na baadhi ya vitu vinamshawishi yule mtazamaji. Mathalan, akatoa jambo la ajabu sana, asema hata kabla ya kuzungumza usile maharage, kwa sababu inawezekana jino moja likavaa harage lile, ukawa kuna mtu wa kuangalia neno tu. Na hii kweli yatokea. Yaani maudhui yote ile ikapotea kwa kuangalia lile jino tu ambalo maharage ndio yalivyo jamaa, kafanya shimo likaingia likavaa vizuri tu, ukaona kama vile kuna jino moja limepata rangi nyeusi, kumbe ni harage. Jamaa tafuta ile ile nini. Kwa wale almasdar, yule mzungumzaji, alafu almustaqbil, anayepokea. Na ndio maana mpaka imekuja katika kanuni kwamba mustaqbil naye pia umheshimu, umheshimu katika mazungumzo, umheshimu muda wake, umheshimu kumwombea dua. Yaani utakuta mtu azungumza, mimi sitazungumza, nitazungumza machache tu, alafu azungumza ni saa nzima, alafu baada hapo haya machache Mungu saa nzima akamwambia kwa haya machache. La, mheshimu mtu wallahi, mtu kukupa muda sio jambo dogo. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, na mambo makubwa nataka kuyazungumza, nitazungumza kwa dakika 5. Zikizidi dakika 5 nitakuruhusu. Mashallah. Wallahi, mpa ruhusa. Almustaqbil. Vipi yule unaweza ukamwathiri akakusikiliza? Na katika jambo la ajabu pia, ndugu yangu Talib, mwanafunzi, usishangae mara nyingi napenda kurejea hichi kitabu, kimenipa taathira kubwa. Asema hivi, msikilizaji anakupa dakika 2 tu. Dakika 2 tu. Dakika 2 tu atakuangalia vile ulivyovaa, ulivyoanza mukaddima wako. Sasa hujazungumza chochote. Dakika 2 tu yule achukua viatu aondoka. Tena mwingine amekaa kaeka mikono namna hii.
Akuangalia nikae au vipi, akupa dakika 2. Zikiisha tu. Na wengine ni hodari bwana. Dakika moja tu yamtosha kwamba hapa hapana kitu. Kwa wale almustakbil. Alafu pia usipelekee kwamba yule ni mjinga kiasi fulani. Wakati mwingine unaongea na watu wana taaluma kukupita wewe. Lakini pia usiwafanye wale ni waasi. Hii ni makamu dawa, sio kama ni tashrifu kwamba yeye una cheo kikubwa mbele ya Allah. Hii ni sehemu nyingine kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale mustakbil wal mustami' fala budda min at-ta'arruf ala sifati shakhsiyya. Kuna haja ya kuwajua wale watu wale. Mimi katika baadhi ya jambo la ajabu, wakati mwingine nakaa nazungumzia na majumua, hata mtu alivyokaa najua maudhui yangu yameenda vizuri. Kuna mikao ya watu ukiona unajua kwamba kweli hapa nimewapatia. Mpaka wenyewe sema hivi kuna mikao karibu 40, ibidi ukiwa unazungumza uiangalie ile mikao ile. Kuna mikao ya watu hawajapenda, kuna mikao watu wamependa, kuna mikao ya watu kwamba mimi mathalan mimi nazungumza nimkute mtu amekaa namna hii, nasema naam, lakini sharti awe anitazama mimi, sababu kama fanya hivyo angalia kando, anaweza kuwa afikiria mambo yake, au kafanya hivi afu kafumba macho, anaweza kuwa amelala. Lakini mara nyingi ghaliban unapokuwa, anasema mmoja katika wazungumzaji, aliingia mtu msikitini, na mmoja katika baadhi ya mashekhe ambao nimeathirika katika wazungumzaji wazuri, Dr. Muhammad Hassan hafadhahullah taala umra, asema natoa hutuba ya Ijumaa, akaja mtu ameshatawadha, nguo yake ameikunja namna hii kwa ajili ya kutawadha. Wakati ule sasa ndo ananisikiliza anazungumzia hutuba kuhusu kifo, ikawa nguo yake imeshika hivi, akabaki nayo hivi, anisikiliza, hata kuivuta hivi kashindwa. Huu ni uslub wa taathir, kaathirika kiasi gani? Yaani kuvuta hivi kashindwa, abaki tu antazama na nguo kaishika namna hii. Naam, hizo ni katika uslub taathir. Lakini na kitu cha tatu, arrisala wa hiya almawdhu, ule ujumbe unataka ufikishe nini? Mimi muda mchache nimekwambia nimepata, mimi kila mwaka natoa kalima ambayo imeniathiri, sio ya kwangu mimi, ambayo nimeisikiliza. 2024 hii kalima, usimuudhi mtu katika riziki yake, kwa sababu nyuma yake kuna idadi ya watu wengi sana ambao wewe huwaoni. Unawezekana ukapata laana kubwa sana kwamba wewe ngoja nitakuandikia ripoti mpaka ufukuzwe. Walipofukuzwa kuna watoto wengine sengine kwa hospitali, inaweza kuwa wakafa sababu ni wewe. Kuna watu wanalipiwa ada na yule ambaye ulikuwa umefanya sababu afukuzwe. Utambue hizi ni laana zitakuandama duniani mpaka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kalima muathira jiddan. Yani mpaka mimi huwa nikichukua kitu nikwambia kama kimeniathiri, nimesema ni kalima ambayo iliniathiri mwaka 2024. Vile vile arrisala fala budda min itqaniha tahdhirihi, lazima iwe umeweza kuifanya vizuri katika kuiandaa, wa muraati kauni munasiba lilmustami'in, na vile kuangalia je, hii kalima yafanana na watu au umekwenda kusukuma tu basi uangushe mzigo. Kuna nimewaambia bwana, umewaambia nini? Naona. Nne, alqanaa wa hiya wasail wa asalib, na ni zile mbinu sasa. Qanaa tutasema ni zile mbinu za ufikishaji katika tabaqatu sauti. Hapa tabidi nitumie sauti kali, naona hapa tabidi nitumie sauti ya upole, hapa tumtumie sauti ya kubembeleza. Tano, istijabatu jumhur, istijaba aljumhur, ule mwitikio wa jumhur. Utaangalia vipi istifada aljumhuri min almawdhu, vipi jumhuri wamefaidika na maudhui ambayo umeweza kuitoa, kwa sababu haya yote uliyofanya lazima upate mrejesho. Sasa huu mrejesho vipi utautazama katika wale ambao almuathirat alkharijia katabaqa aqdhiki almakan. Vile vile ukiwa unazungumza bidi uangalie vitu ambavyo vinavyoathiri muhadhara ambao havipo katika uwezo wako, kama sehemu kuwa dhiki au kuwa sehemu pana joto kali au kuna dhaifu idhaa au pana mwanga ambao sio mzuri au kuna kathratu dhawdha au kuna kelele za kufanya muhadhara sokoni. Hizo takharijia na mengineyo tabidi lazima uyape nafasi.
Ndio kuna kauli sema hivi, hadith nnas idha ramauka biabsarihim, ongea na watu ukiona watu wamekutolea macho namna hii, ukiona wamechoka, ukiwaona watu wenyewe basi wewe haraka sana kinachotakiwa ni kuweza kukatisha. Hadithi nnas idha ramauka biabsarihim, ongea na watu ukiona watu wamekutolea macho, ukiona watu tayari umeona washakuondoshea macho hawakutazami tena kama nilivyokuwa mimi. Naam, kwa leo ayo talib, tukiongezea sasa hivi ahdafu al-ilqa, malengo ni nini? Malengo ya ilqa. Mbona Shamsi hatujaelewana hapo? Na robo saa si ungeivuta hivi, isogeze mbele, ehe, kisia uangalie mpaka hapo bado tena kidogo, isogeze, hebu afadhali 18 sio mbaya. Hiyo. Idhan ahdaf al-ilqa, malengo ya yani nini hasa mpaka tusomee hii fani ya kuathiri watu, malengo yake ni nini? La budda likulli amalin min hadaf, yani hii fani tunaisoma pia ina lengo. Wa illa kana hadha al-amalu fashilan, itakuwa jambo ile ambalo tunalifanya ni kwa halina faida. Na katika baadhi ya malengo makuu ya fanu ilqa yatakiwa yawe wazi malengo. Moja wapo ziyadatul ilmi wal maarifa. Fani ya ilqa inakuzisha elimu na kukupa maarifa. Ndio utakuta bwana yule mimi akiongea sichoki. Kwa sababu gani? Mimi nafanya mathalan na kipindi nimekianzisha dakika 5, furaha ya nyumba, dakika 5, dakika 5 zimeisha. Mukaddima mfupi. Wakati mwingine unataka wewe uongee na mtu, waanza na mukaddima mrefu, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, mpaka ukimaliza msikiti nusu nzima haipo. Kwa leo kuna haja kubwa kuangalia dhurufu za watu. Ziyadatul ilmi wal ma'rifa. Mithalu dhalik, tukiangalia taarifu bi baladi muayyan au insani muayyan au mabda muayyan au nahawi dhalik, kwamba ile kujua mahara, kujua zile mbinu za ufikishaji, unaanza kujua hata jiografia ya eneo, watu fulani. Mimi nikiongea na wanawake athari yake itakuwa hivi, nikiongea na watoto, yani uslubi unaongea na mwanamume sio unavyoongea na mwanamke, unavyoongea na mtu mzima sio unavyoongea na mtoto. Yani mathalan mimi nilikuwa katika darasa nataka kuzungumzia kuhusu alama za kifo. Mwanadamu kabla hajakufa kuna alama anaziona. Alafu nikaangalia age ya watoto, wengine miaka 12, wengine miaka 15, wengine miaka 20. Yani hii sio maudhui yao kabisa. Yani alama za kifo utakuanzia kuanzia mtu miaka 40. Miaka 40 hapa ndio ukimwambia hii anakusikiza namna hii. Lakini mtoto miaka 12 hii ya muhusu nini? Nini ya muhusu? Sio kwamba hafi, lakini yani ni maudhui ambayo haihitaji, azungumzia maudhui za kujenga zaidi, maudhui za maendeleo. Yaani hii maudhui kama vile imuhusu, japo yamuhusu, lakini athari yake ni ndogo sana. Maudhui nikaifanyia ilgha, nikaivunja, nikatafuta maudhui nyingine. Kwa hiyo hii mfano ilqa inakupa ilmu na maarifa, moja katika malengo. Mbili, taazizi wijati nadhari salima, unatilia nguvu ule upande ambao ni mzuri. Mithalu dhalika an tulqiya muhadhara ala jam'i min almuslimin almusallin, ukatoa muhadhara kwa idadi kubwa ya Waislamu tena wenye kuswali, ala fadli as-salat, kuzungumzia ubora wa sala, litazwidi mahabbata lis-sala wa tamassukan biha, kuongeza ile nguvu ya sala kwao na kuishika. Lakini mfano wale waenda wazungumzia mathalan, unakuta watu fukara maskini hawajiwezi, wazungumzia ubora wa zaka. Mtu mwenyewe ukimwona saa ingine amekuja msikitini hata kiatu hana, yuko peku peku, mguu mweupe. Au zaka, mtu akiwa na mbuzi 800 atakiwa hivi, mtu akiwa na dhahabu, yani mpaka mtu unamchosha, mtu haelewi. Kwa ile mahara inakupa mpaka kuchagua maudhuu hii utaitoa wapi, wazungumza na nani. Lakini tatu, taghyiri wujhatu nadhar alkhatia, Ina uwezo wa kubadilisha mtazamo ambao sio sahihi. Mithalu dhalika an tulqiya muhadhara ala jam'i min an-nas ya'taqiduna bijawazi tatbiqu alqawanin alwad'iyya, kwenda kutoa muhadhara kwa watu ambao wanaona inajuzu kuishi na kanuni ambazo zimewekwa na binadamu kwenye mambo ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni ya binadamu itakuwa iguse maeneo ya maendeleo haya ya kiubinadamu, mambo ya barabara na nini, yasiwe na mgongano na vile alivyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu jambo la ajabu, dunia imeumbwa na mwenyewe, alafu huyo anakuja kuweka kanuni yeye. Yani kama vile mimi natumia hii simu, kuna shirika limetengeneza hii simu, alafu mimi nianza kuanza kutumia matumizi au kuiwekea kanuni kinyume na vile ambavyo mimi niweke kanuni zangu, ikifika usiku niizime hizi ambazo haziendani tofauti na vile mwenyewe ambaye ameitengeneza. Lakini dunia kaumba mwenyewe ambaye ni Allah Jalla Jalalu, alafu uje wewe utunge sheria zako zigongane na sheria ya Allah. Ndio duniani kuna maafa makubwa sana, maafa makubwa kila watu wanavyojitahidi, lakini mwisho wanakuja wanagonga ukuta. Kwa hiyo hii fanu ilqa rai inakupa taghyiri wajhatu nadhari alkhatia, inakupa uwezo wa kubadilisha ule mtazamo ambao sio sahihi, hasa ninapozungumzia haya masala ya kuweka kanuni fi diyari alislam liqinai baada hiwari dhalik, baada ya kufanya hiwari ya kutosha. Rabia, tazizi suluk alamali salim, kutia nguvu ile tabia njema. Mithalu dhalika an tulqiya muhadhara ala jam'i min almuhafidhina salat aljamaa, kuambia watu ambao wanasali sala ya jamaa, ala fadhli muhafadha alayha litazizi, kuweza kuwapa nguvu fihim hadha almaslak. Tano, taghyiri suluk alkhati, kubadilisha tabia ambazo sio nzuri, ambazo unawezekana ukatoa muhadhara kwa idadi ya watu wenye kuvuta sigara ukawaambia madhara yake, na ukafanya tafiti za kutosha kuweza kuambia kwamba hii inawezekana ikawa ni sababu ya kupelekea kwenye kifo. Hayo tunazungumzia ni malengo ya fanu ilqa rai, namna gani ya kuweza kuchagua maudhuu, upo wapi, wazungumza na nani, upeo wake ukoje wa akili. Ndio maana imekuja katika maneno mazuri, sema hadithu nnas bima yaarifun, ongeeni na watu vile vitu wanaovijua. Aturiduna yukadhaba Allahu wa rasuluhu, mnataka Allah na mtume waonekane ni waongo? Waongeeni na watu vile vitu ambavyo watu wanavyovijua. Aturiduna yukadhaba Allahu wa rasuluhu, mnataka Allah na mtume waonekane ni muongo. Kwa hiyo hivi vitu vinaonekana ni moja katika baadhi ya vitu muhimu sana katika ahdaf al-ilqa, katika malengo ya ilqa. Jingine ambalo inawezekana mwandishi amelisahau hapa au ameliacha, inawezekana kwa hikma maalum, ni kujikurubisha kwa Allah. Sababu unasoma hili ili uweze kuwaathiri watu, ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanu ilqa, naisoma hii, lakini najua biidhnillahi ta'ala baada ya kuweza kuipata ifani vizuri nitaathiri watu wengi sana. Kuathiri watu wengi, nitaweka watu karibu na Mwenyezi Mungu, na kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya mimi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasoma katika baadhi ya malengo ya fana ilqa rai ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya kuweza kuyapata mazuri mengi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika baadhi ya kuzungumza katika maeneo mbalimbali, katika baadhi ya mambo ambayo yameweza kutajwa katika kuonyesha ule umuhimu, marahil ambayo inafikia mtu aweze mpaka kubadilika. Atakiwa yule ambaye anataka kumbadilisha mtu achunge, wakati anazungumzia ile mambo, achunge mambo yafuatayo. Kwanza, alilmu walidrak, achunge upeo wa taaluma yule mtu ambaye ataka kumbadilisha kile kitu. Wewe unataka umbadilishe mtu, mtoe katika eneo kadhaa kadhaa kadhaa, lakini haya lipi? Kwanza uchunge upeo wake wa taaluma. Huyu mtu ana uwezo wa maarifa kiasi gani? Yani mpaka kuna baadhi ya na aliweza kwenda kuzungumza maudhui nzuri, akatumia maneno misamiati ya kitaaluma, sema akhrajahu al-Bukhari. Kama Mtafuata nyayo zilizopita kabla yenu, shibra bishibri, hata law dakhalu juhra dhabbi la dakhaltumuhu, hata kama wataingia kwenye shimo la kenge basi mtaingia humo. Kisha akasema akhrajahu al-Bukhari, yani akhrajahu al-Bukhari. Mtu amatu nasi unapomwambia maudhu, usitumie misamiati ambayo si level yake. Kaambia Bukhari amemtoa dhab, ikawa mwisho mazungumzo marefu mpaka mwisho akamwambia basi mimi nitakuwa ndio dhab kama nitakuja tena hapa. Lakini shida ni yeye mwenyewe kutumia maneno magumu ambayo inawezekana. Kwa chunga alilmu walidrak, chunga ule uwezo mtu aliokuwa nao na maarifa aliokuwa nayo. Ndio utakuta kuna katika aya za Qur'ani maeneo mengi Allah anasema katika sura Al-Anbiya aya ya 24, bal aktharuhum la ya'lamuna alhaq fahum mu'ridun, bali wengi hawajui haki na ndio maana inakuwa wameikataa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya wewe kuweza kuwafikishia taratibu ili wapate kuelewa lipi. Lakini vile vile hata ukiangalia Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, nataka msamaha kwa Mola wako. Lakini pia bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, bali wamekadhibisha jambo ambalo hawajalitambua, hawajafanya research ya kutosha. Haya yote hizi aya zinaonyesha kwamba haki bado yatakiwa ifikishwe, kwa sababu kuna kundi la watu wengi haki hawezi kuitambua. Haya tunazungumza, kuna haja katika kuweza kumtoa mtu katika marahili mpaka afikie katika marhala kadhaa, kuna haja kubwa. Mbili, mahabbatan maalimahu walitimam bihi, kukipenda kile ambacho anachokijua na kujishughulisha nacho. Idha kana insan idha balaghu ilmun muayyan, mtu akipata elimu maalumu, yumbihu bi anna as-suluk alladhi yumarisuhu khata, inampa taarifa kwamba kile anachokifanya ni makosa na kina madhara kwake, kinaleta mabadiliko katika nafsi. Kwa leo kwanza kupenda, alafu kile alichokuwa amekipokea akawa na ihtimamu, bi maana kuweza kukipatiliza. Hii ni ishara kwamba unaweza kuweza kumbadilisha. Wadhalika, anasema vile vile mtu anafanya mubadara bitarki suluk alkhati inma yakunu min amrain, mtu anaacha kufanya zile tabia ambazo sio nzuri kupatikana mambo mawili. Jambo la mwanzo, an yuhibba dhalika al-amr, kwamba ile jambo alipende kwanza. Jambo la pili, an yakuna dhalika alladhi ubligha bihi, lile ambalo atakiwa awe alichukie lile ambalo awe kafikishiwa. Alichukie, sio achukie ile elimu, achukie kile kitu ambacho kafikishiwa. Kwanza aipende. Jambo la pili achukie. Hapa inakuwa ni mwepesi kabisa kubadilisha tabia alizokuwa nazo. An yakuna an yuhibba dhalika al-amr wa yahtam bihi wa yabhathu fihi, apende na alifanyie ihtimam na afanye research. Wa min thamma yatadarraj ila tarki dhalika suluk, baada hapo utamuona taratibu anaanza kuacha ile tabia al-khati. Wathani an yakra dhalika al-amr, achukie ile jambo alladhi ubligha bihi wala yakbaluhu, alichukie na wala asilikubali. Wa baada dhalika liiddati asbab, kwa sababu mbalimbali utakuta mtu anaanza kuacha ile tabia ambayo sio nzuri. Na hapa tunaona katika maeneo mbalimbali Allah aliposema katika Sura Maida kwenye aya ya 70, laqad akhadhna mithaqa bani israila wa arsalna ilayhim rusula kullama jaahum rasulun, kila wakijiwa na mtume bima la tahawa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Fariq, kundi la mitume wanawakadhibisha na kundi wanawaua. Hii yote ndio inaleta picha ya kuonesha kwamba tuna haja kubwa sana ya kuweza kujua haki mpaka kuifikisha, kubadilisha tabia ya mtu. Kuna maeneo gani atakiwa mtu aweze kuyachunga. At-taqyim wal muwazana al-fikriya. Vile vile unapofanya kitu, unapotoa ardhi, watakiwa kuna taqyim. Taqyim maana yake ni kufanya tathmini bilmuwazana al-fikriya, na fikra ya eneo, fikra ya mahali, fikra ya muhadhara, kujua jiografia pia ya eneo. Haya yote, hata baadhi ya maneno kuyatumia katika jiografia ya sehemu pia yanaweza kuathiri katika ufikishaji wa wa mazungumzo ambayo unakusudia kuyafikisha. Haya yote yanaonekana yana nafasi kubwa sana kwetu. Nne, atajriba walmuhawala alamaliya, ingia kwenye majaribio vile vile, fanya muhawala alamaliya, tasema yafanyie kazi. Baada almuwazana wa tarjih almasalih ala alkhasair, wataka ubadilishe tabia za watu, unaangalia masala ya hili jambo, kama nitalibadilisha natija yake nini? Wakati mwingine kuna mambo mengine ukiyaondosha madhara yake yanatokea makubwa tu. Mimi nichukulie mathalan, kuna suluku khati ambao ya watu bani walevi kadha kadha. Hata hivyo kuna baadhi ya vitu, sio kila kitu kinachoonekana ni kibaya chatakiwa kiondolewe. Kuna wakati mwingine unaweza kaondoshe kadhalika ambao ni baya zaidi. Tunasema kuna taqyim, kuna muwaza. Ndio Ibn Qayyim na maneno yake makubwa asema kwamba munkari ukiuona kuna mambo inabidi uyatazame sana. Uangalie kwamba mimi nikiondosha munkari huu hautozalika munkari mkubwa au munkari unaofanana au kutazalika nini. Kama kutazalika munkari mkubwa basi ni bora huu uache. Kwa hiyo si masala kila unaliona basi uwe wewe ni dai wa kuweza kulifikisha na kuweza kusema kwamba hili lazima liondoke, sababu linawezekana litaleta kitu ambacho ni kibaya zaidi. Nne, tabani suluki alqawim, kujenga fikra ya tabia nzuri wa thabati alayhi, na kudumu nayo. Hapa azungumzia ni kitu ambacho kama kimetoka katika uslubu ya ardhi ya ilqa, lakini azungumzia namna gani unaweza kubadilisha tabia za watu, kwa sababu unazungumzia jamhuri pana, na lengo ya hii maudhu ya ilqa sehemu yake kubwa, vipi utabadilisha suluki za watu kwa lugha yako na baratu sauti na mengineyo. Haya ambayo nayazungumza ni moja katika vile vipengele ambavyo vinakuwa ni muhimu sana katika kuweza kufikisha ujumbe. Na biidhnillahi taala tutakuja kuzungumzia al-usul allati yaqumu alayha al-ilqa, misingi ambayo unaweza ukasimamisha ilqa na ikafika mbali. Na biidhnillahi taala nafikiri itakuwa ni maudhui pana nzuri sana, sababu ameanza na kuwa na ikhlas, usiwe wasoma kama vile kwa ajili ya kwamba uzungumze kwa watu usifiwe, uzungumze kwa watu ujirambe rambe, uonekane kwamba umefikia kima katika ufikishaji. La, kuna sehemu kubwa sana takiwa uweze kuifikia. Mimi niishie hapa ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tutakutana kwenye kipindi kitakachofuata. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.